إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، لقد روى الإمام البخاري وإمام مسلم من حديث أسامة بن زيد رضي الله تعالى عنه قال عليه الصلاة والسلام: إني لأرى فتنا تقع خلال بيوتكم موقع القطر. وروى أيضا الإمام مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي عليه الصلاة والسلام قال: بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل مظلم، يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا، يبيع دينه بعرض من الدنيا. وكذا أخرج الإمام مسلم من حديث عبد الله بن عمرو بن العاص أن النبي عليه الصلاة والسلام قال: لم يكن نبي قبلي إلا كان حقا عليه أن يدل أمته على خير ما يعلمه لهم، وينذرهم شر ما يعلمه لهم. وتجيء الفتنة فيرقق بعضها بعضا، فتجيء الفتنة فيقول المؤمن: مهلكتي، أي هذه مهلكتي، فتنكشف. ثم تجيء الفتنة فيقول مؤمن: هذه هذه، وإن أمتكم هذه جعل عافيتها في أولها، وإن أمتكم هذه جعل عافيتها في أولها، وسيصيب آخرها بلاء وأمور تنكرونها، فمن أحب أن يزحزح عن النار ويدخل الجنة فلتأتيه منيته وهو يؤمن بالله واليوم الآخر، وليأتي إلى الناس الذي يحب أن يؤتى إليه. Baada ya utangulizi na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, hakika wamefaulu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha nimesoma hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi ya kwanza Ameisimulia Imam al-Bukhari na Imam Muslim kutoka kwa Osama ibn Zaid. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ninaiona fitna inaanguka, fitna au inaingia katika majumba yenu kama vile mvua inavyoanguka. Inni la ara alfitana taqa'u khilala buyutikum mawqi'a alqatr, mimi naiona fitna inadondokea juu ya nyumba zenu kama vile madondoko ya mvua, sehemu inadondokea mvua. Kwa maana fitna ni nyingi kiasi Bwana Mtume alayhi salatu wassalam amezifananisha na matone ya mvua yanavyodondoka katika nyumba. Fitna zinavyoingia katika majumba ya watu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ambazo anaziona wingi wake amezifananisha na mvua inavyodondoka katika majumba ya watu. Bila shaka matone ya mvua ni mengi yanadondoka katika majumba ya watu. Hadithi ya pili, hadithi ameisimulia Imam Muslim, hadithi kutoka kwa Abu Huraira. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anawataka waumini wafanye haraka kuyaendea matendo, badiru bil a'mal, fanyeni haraka kuyaendea matendo. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anaiona fitna, akaifananisha fitna kama kipande cha usiku, kaqita'i llaili mudhlim, fitna kama kipande cha usiku wenye kiza. Nafahamu usiku wenye kiza huwezi kuona kama huna mwangaza. Bila shaka tutakuja kuona miangaza ya fitna, lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anaonyesha fitna zitakuwa nyingi, fitna zitakuwa ni nyingi kiasi mtu haoni ila anaona fitna, isipokuwa yule ambaye atafikishwa na Allah kupata mwangaza. Hivyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akaifananisha fitna ni sawa na kipande cha usiku wenye kiza. Katika fitna hiyo mtu anaingia asubuhi hali ya kuwa ni mu'min, yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira. Mtu anaamka asubuhi ni mu'min, ikifika jioni amekuwa kafir. Wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira, anaingiliwa na jioni mu'min, ikifika asubuhi amekuwa kafir. Yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya, mtu huyo anauza dini yake kwa sababu ya vitu vya kidunia, kwa sababu ya starehe na mapambo ya dunia. Hadithi ya tatu, hadithi aliyopokea Abdullah bin Amr ibn al-As. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ameanza kwa kusema hakuna mtume yoyote aliyopita isipokuwa ilikuwa ni haki kwa huyo mtume ajulishe umma wake kheri ambayo anaifahamu kwa wao. Hii ndiyo kheri aliyopewa mtume husika kwa ile jamii husika, kwa umma husika. Basi ilikuwa ni wajibu kwa mtume huyo kuwafikishia umma ule ile kheri. Vile vile ilikuwa ni haki ya kila mtume kuwaonya umma husika aliyotumwa, kuwaonya na shari ambayo yeye yule mtume anayejua hii ni shari kwa wao. Kisha Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akasema, wa inna ummatakum hadhihi, hakika umma wenu huu, yani umma wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ju'ila afiyatuha fi awwaliha, imejaliwa salama yake, afya assalama, imejaliwa salama kusalimika na khairi, imejaliwa fi awwaliha, katika zile zama za mwanzo. Wasayusibu akhiraha bala'un wa umurun tunkirunaha, na mwisho wa umma huu watu watapatwa au umma huu utapatwa na mabalaa, mitihani mingi, wa umurun, na mambo tunkirunaha, nyinyi hamuyafahamu kwa sababu hamna mafunzo ndani ya mambo hayo. Umurun tunkirunaha, mambo ambayo nyinyi hamuyakubali, hamuyafahamu, hayana mafunzo, hayana dalili, mambo hayo mtayaona ni mambo mengi. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akasema, faman ahabba an yuzahzaha 'anil nar, yoyote anayetaka kuepushwa na moto, wa yudkhala aljanna, na aingizwe peponi, Faltatihi maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal yawmil akhir, yamjie mtu huyo mauti yake, afikwe mtu huyo na mauti hali ya kuwa anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na akiamini siku ya mwisho. Jambo la pili, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akasema falyati ila an-nas alladhi yuhibbu an yu'ta ilayhi, kisha awaendee watu, aamiliane na watu, awaendee watu kwa kuwatendea mambo ambayo yeye anapenda kutendewa. Hadithi hizi tatu ndugu zanguni katika iman, na ziko nyingi hadithi ambazo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anazungumzia masala ya fitna. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ametaja katika hadithi mbili, ameitaja fitna kwa wingi, fitanan, ameitaja kwa jamu, anaziona fitna ni nyingi, na hapa ni wakati wake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini anaashiria ya kuwa fitna zitakuja, zitakuja fitna nyingi kiasi mtu anaweza kulala ni mu'min akaamka asubuhi ni kafir, au mtu akaingiliwa na jioni ni mu'min ikafika asubuhi mtu amekuwa kafir, au mtu akaingiliwa na asubuhi ni mu'min ikafika jioni mtu amekuwa ni kafir. Mtu anauza dini yake kwa mambo ya kidunia. Lakini Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alipotaja masala ya fitna hakutuacha katika fitna hizi tukawa hatujui la kufanya. Aliashiria fitna, na katika hadithi ya pili niliyosoma Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema badiru bil a'mal, fanyeni haraka kutenda matendo, mtende matendo ya sawa, fanyeni haraka kufanya ibada kwa sababu ya hizo fitna zitazotokea. Hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akataja anayetaka kuepushwa na moto na aingizwe katika pepo. Kwa nini ameyataja haya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam? Kwa sababu fitna ina maana nyingi. Fitna ina maana nyingi, na fitna inaweza kuwa ni sababu ya mtu kwenda motoni. Ndio maana akataja fitna, alafu mwisho akataja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anayetaka kuokolewa na moto na aingizwe katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi afikwe na mauti hali ya kuwa ni muumini wa kweli. Hicho ni kipengele cha kwanza, afikwe na mauti hali ya kuwa ni muumini wa kweli. Na kipengele cha pili, afikwe na mauti hali ya kuwa anaamiliana na watu, ana muamala mzuri na watu, anawaendea watu kwa matendo ambayo yeye anapenda kuendewa. Ametaja iman Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, akataja akhlaq na muamala. Kwenye Qur'an imekuja fitna katika aya nyingi, na fitna ina maana nyingi, na aya hatuwezi tukaisoma zote, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema alfitnatu ashaddu min alqatl. Fitna kwa maana ya kufru, fitna kwa maana ya shirk. Anataja Allah subhanahu wa ta'ala, fama amana bi Musa illa dhurriyatun min qaumihi ala khawfin min fir'auna wa mala'ihim an yaftinahum wa inna fir'auna la'alin fil ardi wa innahu lamina almusrifin. Hawakuamini kumwamini Musa illa kizazi, watu wachache, jamaa wachache katika watu wa Musa. Kwa nini? Kwa sababu ya hofu ya Firauna na waheshimiwa wa malaihim, na wale waheshimiwa mabwana wakubwa wenye nguvu katika jamii wakiwa waogopa ala khawfin min fir'auna wa malaihim an yaftinahum, kuwafitinisha. Wamesema wafasiri wa Qur'an ay kuwaadhibu, wakaogopa adhabu ya Firauna na wale wenye nguvu katika jamii ile, wakaacha kuamini mafunzo alokuja nayo Musa alayhi salam. Fitna hapa kwa maana ya adhab, fitna kwa maana ya idlal. Fitna imekuwa ni sababu ya watu kupotezwa. Hii ni fitna, wamepotezwa watu. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ametaja katika Qur'an, wa idha darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an takhsuru min as-salah In khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, endapo mtakuwa ni wasafiri, mpo katika haja zenu, falaisa alaykum junahu, hamna dhambi nyinyi kupunguza swala zenu endapo mtaogopa kuwafitini wale makafiri. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anataja fa innakum wama ta'budun wama antum alayhi bifatinin illa man huwa salil jahim. Wama antum alayhi bifatinin ay bimudhillin, wakiambiwa wale hakika nyinyi na mnavyoviabudu hamwezi nyinyi mkawapoteza watu, bifatinin ay bimudhillin illa man huwa salil jahim. Fitna imekuja kwa maana nyingi, imetajwa kwenye Qur'an, na wanasema ulama wa lugha inarejea kwa maana tatu. Maana zote inarejea fitna ni ikhtibar, al-ibtila wal-imtihan. Na imetajwa katika vitabu vya lugha fitna kwa maana ya aulad, fitna kwa maana ya mal, fitna kwa maana ihraq an-nas bin nar, fitna kwa maana ikhtilafu an-nas bil ara, fitna kwa maana nyingi wametaja ulama wa lugha ya Kiarabu. Na kalima hii asli yake imechukuliwa katika fatantu dhahaba wal fidda. Fatantu dhahaba wal fidda kwa maana ni kule kuipambua dhahabu, ikaonyeshwa dhahabu, ikajulikana dhahabu safi na dhahabu isiyokuwa safi. Kwa ni kalima inabeba ndani yake ikhtibar na kuwapambua watu kwa jambo ambalo watasubiwa. Hakika ni mashahidi ya kuwa fitna katika zama hizi zimekuwa nyingi, kama haya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza katika zama hizo, na kama anavyoeleza Allama Fauzani, kila zama zinapokuwa mbali na zama za nubuwa, basi ikhtilafu na fitna na shari zinazidi. Kama alivyopokea Anas ibn Malik, haitakuja zama isipokuwa hiyo itayokuja ina shari kuliko iliyopita. Alafu akawaambia masahaba, mimi nimemsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema hivi. Mifano ya fitna ni mingi katika jamii tunaoishi. Fitna ya wanawake, fitna ya wanawake imekuwa kubwa sana, si kwa watu wa bid'a, si kwa watu wa sunna salafiyin. Fitna ya wanawake imekuwa kubwa katika majumba, fitna ya wanawake imekuwa kubwa katika mahoteli tunayokula, fitna ya wanawake imekuwa kubwa katika mashule tunayofundisha, fitna ya wanawake imekuwa kubwa katika mashule tunayosoma. Fitna ya wanawake imekuwa kubwa, na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ameitaja, ma taraktu ba'di fitnatan hiya adhar lirrijal min an-nisa, sijawahi kuacha, sijaacha. Bwana Mtume anasema sijaacha baada yangu au sitoacha baada yangu fitna ina madhara zaidi kwa wanaume kama fitna ya wanawake. Nani katika sisi anaweza kusema amesalimika na fitna ya wanawake? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fa inna likulli ummatin fitnatan, hakika kila umma una fitna, na fitna ya umma huu ni mali. Watu wangapi wamefitinika na mali? Anasema Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, sababu ya fitna zote ni vitu viwili, dha'fu al-ilmi wa dha'fu as-sabr. Sababu ya fitna zote ni vitu viwili, udhaifu wa elimu na udhaifu wa subra. Hii ameyataja katika Mustadrak ya Majmu' al-Fatawa mujalladi wa 5, na ametaja katika Istiqama mambo mawili ambayo yanarejea katika haya. Amesema ni tarku al-haq wa tarku sabr, ambao haki huwezi kuiendea kama hukuwa na ilmu ya kujua haki. Na jambo la pili akatarku sabr, kuacha sabr, ambao yote yanarejea katika mambo mawili, watu kutokuwa na ilmu ya sawa na watu kukosa subra. Na sababu nyingine zinatajwa, lakini zitaanguka au zitakuja chini ya sababu kuu hizi mbili kama alivyotaja Sheikhul Islam bin Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Ndugu zanguni katika imani, fitna ambayo inatuhusu sisi ahli sunna hasa ni fitna ya bid'a. Fitna ya bid'a imekuwa kubwa, ambayo fitna hii yatutishia sisi zaidi kuliko fitna ya maasiya, kuliko fitna nyingine za dunia za mali. Fitna hii ni fitna kubwa Zikiwemo nyingine ni fitna, lakini hii ni fitna kubwa, fitna ya bid'a. Na bid'a na hawa zina makundi mingi, lakini katika makundi hatari ambayo sasa hivi yamekuwa ni fitna kwa kiasi kikubwa katika mujtamaa wa Kiislamu na fitna kwa kiasi kikubwa katika jamii ya Ahli Sunna wal Jamaa, jamii ya Salafiyin, ni fitna ya makhawarij na fitna ya Rafidha Ashia. Mnakumbuka wale ambao wako siku nyingi katika mambo ya kusoma, watu walisumbuliwa sana na masufi zama za mwanzo. Dawa minakasha ikawa mingi dhidi ya masufi, na hakika masufi wamekufa kifo, hawaonekani, hawana tena nguvu. Ikaibuka dawa ya mashia hususan katika miji hii, ikaibuka dawa ya maibadhi, nayo dawa ambayo inapamba moto baada ya kufunuliwa makorokoro yao na mambo yao ambao walikuwa wanayafunika. Na sasa fitna ya kikhawarij ni fitna kubwa katika nchi kama za Kiyaman. Fitna kubwa ni fitna ya mashia ambao ni mahuthi. Fitna hii imekuwa kubwa katika nchi ya Yemen, na ni fitna watu wengi kutokuweza kusoma, watu wengi kutokuweza kutamakun katika kufundisha. Bali ametangaza kijana mmoja wa kishia katika moja ya channel ya Yemen akihojiwa, wakieleza katika malengo yao ni kuangusha markazi zote za sunna katika nchi ya Yemen, na wakiitaka serikali ya Yemen ifanye hilo, ikishindwa wao wataamrisha shabab zao wa kihuthi wa kishia kuangusha markazi hizo. Na target ya kwanza wakasema wana target ya kumua Sheikh Muhammad Abdul Wahhab al-Wasabi Abu Ibrahim. Wametaja kwa jina na kina Aba Musa ambao walitaja zile marakiz nyingi ambazo zipo kaskazini. Hao ni malengo yao, wanahakikisha kwa malengo yao, kwa madai yao, sio kwa idhni ya Allah. Wanataka kuua hivyo vichwa, kwa sababu wao mashia wanaotuhumu hawa ni watu wa takfir na wanasaidiwa na Saudia, hivyo hawa ndio wa kwanza kuuliwa. Fitna kubwa ya kishia katika nchi ya Yemen, na fitna ya Al-Qaida ambayo ni makhawarij vile vile ipo katika nchi ya Yemen. Na dunia nzima sasa hivi vuguvugu lililopo ni vuguvugu la kikhawarij ambalo kwa kiasi kikubwa katika miji hii vuguvugu hili limeingia. Hii ni fitna kubwa, fitna ambayo hakuna katika sisi ambaye atajinasibisha na da'wa ya salafia, atajinasibisha na manhaji ya ahli sunna wal jamaa, isipokuwa fitna hii anaiona, hususan kwa wale ambao wanaweza kuzungumza katika jamii wakasikika na jamii, basi wao wanaelekewa na fitna kubwa. Usipojikaza unaweza ukarudi nyuma, ukaacha kufanya da'wa, unaweza usisome, unaweza ukaingia katika dunia ukashughulika na mengine kwa sababu ya fitna hii. Aqulu ma tasma. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Hakika khutba hii si ya kuzungumza makhawarij. Bila shaka makhawarij wanafahamika sana kwa tulabu, hususan katika markazi hii, kwa sababu wanazungumzwa mara kwa mara. Lakini nataka kutumia fursa hii ndogo, dakika zilizobakia, kufanya taslia kwa masalafi wote dunia nzima na Tanzania hususan, na vile vile kufanya taslia kwa ustadhi wetu Abil Fadl ambaye amemkuta na waliokuta wengine katika masaib kwa sababu ya da'wa ya kikhawarij, da'wa khabitha, da'wa mal'una, ambayo fitna yake ni kubwa na wako tayari kumuua yoyote kwa tuhma, sio kwa haki, kwa tuhma. Hakika fahamuni, Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja fitna kwenye Qur'an na ametaja Bwana Mtume alayhi salatu wassalam fitna, na Allah subhanahu wa ta'ala akaonyesha makhraj ya fitna, na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ameonyesha matokeo vile vile ya fitna. Hakika wametunga watunzi akiwemo Sheikh Muqbil rahimahullah kitabu Makhraj min alfitna, lengo akiwaonyesha watu, na ndani yake Sheikh Muqbil Anaanza anawapa tahadhari na kuwapa bishara, japokuwa kwa wao si nzuri, ya kuwafahamuni dawa hii ya ahli sunna namna itakavyopigwa vita ndio namna inavyoibuka. Yani kadri maudhi yatakayozidi katika dawa tu salafia ndio dawa inavyosikika na kutangaa katika umma wa Kiislamu. Sheikh Muqbil akiwaambia watu, tizameni historia yangu mimi, nilianza kufanya dawa juani, kisha nikahamia chini za miti, kisha nikahamia katika misikiti. Na vita alopigwa Sheikh Muqbil Yaman vikubwa, mpaka amerushwa bomu likaua watu watatu, Sheikh Muqbil akanusurika. Sasa alikuwa akitunga kitabu hichi, lakini alianza kutoa au alizungumza maneno haya ndani ya kitabu hichi na vitabu vingine kuonyesha bishara na kuwaambia wale watu, kuwahadharisha kwa mtapofanya uadui wenu, hii dawa inaibuka. Kwa huu uadui unaoendelea juu ya dawa salafia, bishara kwetu sisi na kuwaambia watu hao mtashindwa. Mtashindwa kwa sababu dawa hii kila inapopigwa vita ni sawa na moto, kila unavyofunika utatoka. Ni sawa na maji, kila unavyoyazuia yatatafuta njia ya kupita. Amepokea Ibn Hibban hadithi ambayo amesahihisha Allama Albani rahimahullahu ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la yablugh hadha al-amr au la yablughanna hadha al-amr ma balagha al-layl wan-nahar. Hii dini hii itafika, hakika dini hii itafika pale ulipofika usiku na mchana. Dini ya sawa itafika, Uislamu wa sawa utasikika pale eneo ambalo usiku na mchana unafika. Na nyinyi mna ushuhuda mkubwa ya kuwa dawa tu salafia imeenea dunia nzima, na hakuna dawa ambayo watu wanaikubali kwa kiasi kikubwa kama dawa tu salafia. Mfano, Allama Harras amesherehesha Aqidatul Wasitiyya. Yeye alikuwa sio salafi, lakini aliingia maktaba, lengo lake amradi Sheikh al-Islam bin Taymiyyah, sababu yeye amesoma philosophy katika chuo cha Azhar. Kwa hiyo anataka kufanya research ya kumradi Sheikh al-Islam bin Taymiyyah. Alipoingia katika maktaba anafanya hiyo research, akatoka salafia, akatoka ni mtu salafi, na akaandika kitabu cha kumsifu Sheikh al-Islam kwamba ni salafi. Yani aliingia adui mkubwa afanye research ya kumradi Sheikh al-Islam, akatoka ni mtu wa sunna. Hakika hii dawa ni dawa mubarak kwa sababu imesimama katika misingi ya sawa. Sasa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la yablughanna hadha al-amru ma balagha al-layl wan-nahar wala yatruku Allahu baita madarin wala wabarin. Na Allah hatoacha nyumba za ovyo ovyo, nyumba nzuri, nyumba za shamba, nyumba za mjini, isipokuwa dawa hii itaingia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, bi'izzi azizin wa bidhulli dhalilin. Bi'izzi azizin wa bidhulli dhalilin. Hadithi si somi yote, lakini kwa izza, kwa nguvu ya mtu aziz, kwa izza ya aziz na kwa udhalili wa dhalili. Yani kuna watu watadhalilika kwa udhalili wao, dawa hii itafika, na kuna watu watapata izza kwa izza, hii dawa itafika mahma kan, mambo yatakavyokuwa, hii dawa itafika popote katika mgongo huu wa ardhi, madamu sehemu hiyo inafika nini? Inafika jua, inafika jua na inafika mchana na inafika usiku. Hii ni bishara na taslia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Madha yajibu alaina? Al-amru al-awwal, yatupasa sisi tuwe na tajrid ya tauhid, tajrid al-iman. Wa kana haqqan alaina nasru al-mu'minin. Hili jambo la kwanza kwa ikhtisar. Jambo la pili, kutawakkal ala Allah, wa man yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh. Wallahu a'lamu bi'a'daikum wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasira. Fahamuni Allah anajua maadui yenu. Wallahu a'lamu bi'a'daikum. Fahamuni Allah anajua maadui wenu. Maadui wa da'wa hii, maadui ya Uislamu huu wa sawa, Allah anawajua. Wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasira. Na Allah anatosha kuwa ni msaidizi, mtetezi, atawanusuru watu watakaosimama katika njia ya haki. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh. Mulazamatu taqwa, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja.
Wal aqibatu lilmuttaqin, fahamuni mwisho mema ni mwisho wa watu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo jingine ni as-sabr, ni watu kuwa na subra. Yaqulu subhanahu waja'alna minhum a'immatan yahduna biamrina lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinun. Waja'alna minhum a'imma, tumewajalia wao ni maimam, viongozi. Walaqad ataina Musa alkitaba fala takun fi miryatin min liqa'i waja'alna minhum a'immatan yahduna biamrina lamma sabaru. Allah aliwajalia watu hawa ni aimma, ni viongozi wakiwaongoza watu. Waja'alna minhum a'immatan yahduna biamrina lamma sabaru. Lakini kwa nini walikuwa ni viongozi tena yahduna biamrina, wakiongoza watu kwa mafunzo yetu, mafunzo sahihi, wakiwaongoza watu. Lamma sabaru, pale waliposubiri, pale walipokuwa na subra. Wakanu biayatina yuqinun, na wakawa watu hawa juu ya aya zetu, watu hawa wakawa kwa aya zetu ni wana yaqini. As-sabr wal yaqin tunalu al-imamatu fi din, kwa sabra na watu kuwa na yaqini. Aya hii imetaja sabr, imetaja yaqin. Watu endapo watasubiri watakuwa ni aima, watakuwa ni viongozi wa kuongoza watu kwa subra. Hauji uongozi wala huwezi kuongoza watu katika njia ya sawa kama hukuwa na subra, sababu huwezi kupata uongozi wa kuongoza watu katika njia sawa kama hukusoma, na kusoma kwa hitaji subra. Na walioshindwa kusoma na hawataki kusoma kwa sababu hawana subra, ndio wamekuwa ni maduati katika milango ya moto wa Jahannam. Waja'alna minhum a'immatan yahduna biamrina lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinun. Jambo jingine ni al-ilm ambalo limetajwa katika aya hii kwa yaqini. Yaqini ni daraja ya juu ya ilmu kama alivyotaja ulama. Yaqini ni daraja ya juu ya ilmu. Sasa endapo watu watakuwa na ilmu, watajishughulisha na kusoma, wakawa na yaqini juu ya hii manhaji ya ahli sunna wal jamaa, juu ya Uislamu huu wa sawa, basi watu hawa wanaweza kunusurika na fitna. Na bila shaka hatuwezi pia kuzungumzia ilmu kwa muda huu, lakini yatakiwa sisi tushughulike na ilmu. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, yoyote ambaye Allah anamtakia khairi mtu huyo anampa fiqhu ya dini. Qala al-Hafidh Ibn Hajar ay yufahimuhu, wa qala al-Hafidh aidan wa mafhumu al-hadith, na mafhumu ya hadithi hii sio mantuq, mafhumu ya hadithi, man lam yuridillahu bihi khairan, yoyote ambaye Allah hakumtakia khair lam yufaqihuhu fi din. Na mafhumu ya hadithi ya kuwa man lam yatafaqaha fi din, asema al-Hafidh, yoyote ambaye hakusoma, hataki kutafaqaha katika dini yake na kujifunza, ai maana yake nini? Ai hataki ayataallama qawaid alislam, kujifunza ile misingi ya Uislamu, wama yattasilu bihi, na yale yanofungana, wama yattasilu biha, na yale yanofungana na misingi ya Uislamu ambaye ni furu', basi mtu huyo amenyimwa kheri zote kama alivyosema Hafidh akisherehesha hadithi hii. Jueni sisi endapo tutalazimisha na kusoma dini hii kila siku tukijifunza, basi jueni tutabakia katika khair. Man yuridillahu bihi khairan, nakira imekuja katika siyaqi sharti inafidisha umum, khair ya dunia wal akhirah itapatikana kwa mtu endapo atakaa chini atajifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo jingine la mwisho kwa sababu ya wakati ni rujuu ila ulama. Fitna zozote zinahitaji ulama, zinahitaji kurejewa kwa watu wasomi, watu ambao wanarusuhu katika dini kuweza kuwaelekeza watu. Msingi adhim katika misingi ya ahli sunna wal jamaa ambao pia unahitaji maelezo marefu, lakini Allah ametaja wa idha jaahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bi walau radduhu ila ar-rasul wa ila uli al-amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila. Allah anasema, Allama Saadi akitoa taadib, mafunzo kuwapa watu ambao walikuwa yakija habari wanazitangaza, imma habari za hofu, masala ya vita au mambo ya amn, walikuwa wakiyatangaza katika mujtamaa. Allah hilo hakulitaka, akawataka walau radduhu ila rasul, lau haya mambo angerejesha kwa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ulil amri minhum, na wale wenye ilmu katika wao. Tafsiri ya ulil amri ina maana ulatul umur, yani ulil amri ina maana ni umara Na ina maana ya ulama, wa huna ulama khasa kama qala ulama, lianna hadhihi alaya, aya hii ndani yake kumefungwa istinbat, la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Istinbat inahusika na ulama, wengirejesha mambo kwa wanachuoni. Hawa ndio wangejua mambo haya yana kheri kuyatangaza, mambo haya yana kheri kuyazungumza katika mujtamaa. Hawa wangezungumza haya na kheri mambo haya, au yana kheri lakini kheri yake si ndogo kuliko shari yake. Kwa hiyo mambo haya tusiyatangaze wala tusiyaseme kwanza katika mujtamaa. Hawa ndio wangefahamu habari hizi, si watu ambao hawana ilmu. Jambo hili biidhnillah jambo pana, na ndio jambo limezua fitna, kwa sababu wametokea watu ni ruwaibidha, kama alivyowataja Bwana Mtume katika hadith aliyotoa Ibn Majah, ambao watu hao ndio ambao wanataka kuwazungumzia umma wa Kiislamu, hali ya kuwa sio watu husika wa kuizungumzia jamii ya Kiislamu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema sayati ala nnasi sanawatun khadda'at, zitakuja kwa watu miaka sanawat, miaka ya khadaa. Hizo ni zama zina khadaa. Yukadhabu fiha as-sadiqu, mtu mkweli ndio ataonekana muongo, watu watamkadhibisha. Wayukadhabu fiha wayusaddaqu fiha alkadhib, na mtu muongo, jitu jiongo halina maana yoyote, ndio litaonekana mkweli katika jamii. Wayutamanu alkhainu, na mtu mwenye khiana ambaye sio mkweli ndio ataaminiwa. Wayukhawanu alamin, wayukhawanu alamin, na mtu mwaminifu ndio atapewa khiana, ataonekana ni mtu ana khiana, sio mkweli. Wayantiqu ruwaibidha, na atakuja kuzungumza, watazungumza, atazungumza mtu ruwaibidha. Akaulizwa Bwana Mtume akasema rajulun tafihun, ni mtu hana maana yoyote, tafih, hana heshima yoyote, hana hadhi yoyote, hana daraja yoyote ya kuweza kuizungumzia jamii, sio waliyul amr, si katika maulama, hawana heshima yoyote, lakini ndio wao wataweza kuzungumza mambo yatakallam fi amrin amma. Hiyo ni miaka ya khadaa ambayo hii tuko nayo. Ndugu zanguni, taishia kwa jambo hili la watu kurudi kwa wanachuoni. Tumetaja takwa, tumetaja kumtegemea Allah, tawakkul ala Allah, tumetaja as-sabr, tumetaja kushughulika na ilmu, tumetaja na mambo mengine tuliyoyataja, na la mwisho tumezungumza suala zima la kurejea watu kwa wanawachuoni katika mambo yanayotokea, ambao hili jambo hatuwezi tukalizungumza. Hadithi ziko nyingi, kauli za wanawachuoni ziko nyingi, lakini khutba hii ni ikhtisar ya kusema ya kuwa sisi tufahamuni da'wa yetu biidhnillahi ta'ala, da'wa salafia, da'wa ya ahli sunna wal jamaa itakwenda mbele kadri watu watavyoisumbua da'wa hii, kadri ya watu watavyopambana na da'wa hii, ndio da'wa hii inakwenda mbele. Na mnafahamu matukio yanayotokea ni sababu ya da'wa hii kufahamika na watu ambao walikuwa hawaijui. Sasa fahamuni ya kuwa sisi jambo kubwa, kama alivyosema Ibn Taymiyyah, jambo kubwa ni dhaifu ilmi na dhaifu sabr. Kwa hiyo aya yetu ambayo sisi yatakiwa sisi tushikamane nayo kwa kiasi kikubwa katika munasaba huu, waja'alna minhum a'immatan yahduna biamrina lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinun. As-sabr wal yaqin, ambayo yaqini inakuja kwa ilmu. Tuwe na subra na tushikamane na msingi wa ilmu. Nas'alu Allah al-azima an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Nas'aluka Allahumma an naj'alana min ahli as-sunna wal jama'a الثابتين على هذا المنهج برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Imamu swali salisha kidogo sauti.